Salimu alikuwa amekaribia kukata tamaa ya maisha mema. Alikuwa keshajulikana kila sehemu kuanzia kwao kijijini hadi vitongoji vya mji. Jina lake lilitosha kuwatishia watu mfano wa maradhi ya tauni au ukimwi. Jeez, quite a reputation. Alikwishajulikana sio kwa wema wake bali ulaghai. Sasa aliona matumaini mapya katika kijiji hiki alichokifika siku mbili zilizopita. Wenyeji wake walikuwa waumini Waislamu, lakini kutokana na sababu za kihistoria walikuwa elimu ya dini imewapiga chenga. Akajua ama kweli Mungu Maulana hamtupi mja wake, humruzuku kwa njia asizotarajia. Akawatia wenyeji maji na sabuni vichwani. Sasa akatayarisha vinyoleo vyake, akawa tayari kuendesha kazi. Siku mbili zilizopita alikifika kijiji hiki ambacho tayari alikwisha pata sifa zake za imani ya kitoto, kutenda bila kujua namna za kutendea. Tatizo lao kubwa likiwa ni ukosefu wa mwalimu wa kuwafundisha watoto Kurani pale msikitini. Basi siku ya kwanza baada ya sala ya dhuhuri, Salimu aliomba ajulishwe kwa imamu wa msikiti kama ilivyo desturi ya waumini wageni. Akaonana naye na kwa upole na unyenyekevu ulioambatana na aya kadhaa za Kurani na hadithi kemkem kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto, aliwahi kumteka imamu yule mzima mzima. Salale. Amekuja pale kwa kuwa huu ulikuwa msimu wa mapumziko kwao kijijini. Akaeleza kuwa angeomba kukaa pale kwa muda na kusubiri mavuno, angalau watoto wa pale wafaidi alifu b, kama alivyotamka. Salamu alaikum na aya nyingi nyingi zilizomtoka kinywani zikafaulu kuwalainisha mioyo. Salimu akafaidi kuaminika, naye mwenyeji wake Shehe Kijuba akafurahia, kwani sasa atapata mwanya na wasaa wa kuendeshea shughuli zake za upigaji bao zilizokatizwa, na kuwa yeye ndiye pia aliyewasomesha watoto pale msikitini. Basi bila wasiwasi na alhamdulillahi mzomzo, akamkaribisha Salimu kwa mikono miwili na moyo wa undugu. Oh, there's no end. Kwa mikono miwili na moyo wa udugu. Karibu ndugu yangu, waumini ni kukarimiana. Waumini ni kukirimiana, tunashukuru, alhamdulillah. Sifa zote nzuri ni zake. Ni zake. Turning the pages. Ni zake Maulana. Tusaidiane kuinusuru dini yake Muumba. Tukipata kidogo tushukuru, tukikosa yote yamwelea mwenyewe mwenye kugawa riziki. Salimu akatambua ama sasa mambo shwari, riziki kitako. Shehe Kijuba akamkaribisha mgeni kwake, akamwonyesha chumba chake cha kulala, akamwonyesha choo na bafu zilipo, na kumwambia mkewe amletee ustathi redio kaseti ili asikilize kanda za mawaidha pamoja naye. Hizo ustathi Salimu alikuwa amezisheheni si haba kwenye mfuko wake wa nailoni. Salimu akashukuru kimoyomoyo, lo, nimefika. Mambo yote wa. Ikawa kila alfajiri, Salimu ndiye wa kwanza kuamka ili kunadi sala ya alfajiri. Alivalia kanzu na kofia, ingawaje zilikuwa kuukuu, alizipiga pasi kiasi cha kuweza kusimama zenyewe iwapo zingefanywa hivyo. Kila baada ya swala, akibaki msikitini akisoma Kurani na vitabu vingine vizito vizito, huku akiandika kwa hati ya Kiarabu. Hali hiyo iliwahakikishia wenyeji kuwa kweli watafaidi elimu ya mwalimu wao mpya. Kama saa 1 hivi alirudi nyumbani kwa Shehe Kijuba walikoandaliwa chamshakinywa marithawa, huku akimhadithia shehe walivyoendesha mipango mufti ya elimu kwao kijijini. Na kwa kuwa Shehe Kijuba hakutaka mgeni atambue kuwa elimu ya dini hanayo isipokuwa Kutia fatiha, alibaki kuchekacheka. Ah, aki stop, lol. Haha, hihihihi. Oh, and tihihi. But ni juu ni shehe, I think, or rather I imagine it was ha ha ha. Okay, alibaki kuchekacheka, kutoa shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, la haula wala kwata, msalie Mtume na alhamdulillahi. Maswali aliyoulizwa aliyajibu kwa uhodari uliomfanya ahisi imani yake ikikomaa kwa viwango vipya na kumhakikishia imani yake thabiti. Shehe Kijuba kwa upande wake alijawa na furaha ya maharusi siku ya harusi. Alizidisha juhudi zake za kuwajulia hali waumini wa pale kijijini Chekeleni ili kuwatilia fatiha na vilevile kuwapigia bao. Aliweza kuongezea mapato yake kwani fatiha na kuangalia sheria alikofanya ziliambatana na sadaka kemkem kwa msikiti wetu au pesa za kuwapikia watoto chai siku za Alhamisi. Kila Salimu alipomuuliza alikoshinda, daima shehe alisema huenda katika kijiji jirani ili kusaidiana na mwenzake katika elimu ya watu wazima. Gumbaru. Mambo yakawaendea wote vizuri, mgeni na mwenyeji wake. Salimu akatokea kupendwa na kuheshimiwa na wanakijiji, naye akawaheshimu wazee na vijana. Vijana wakampenda kwa sababu alikuwa kocha wao wa soka. Na alikwisha waahidi atawaletea sare na viatu vya kuchezea. Aliwaambia wachange kiasi kidogo cha pesa, naye atakapokwenda kwao kuvuna mashamba yake atawaongezea pesa ili awaletee vifaa walivyohitajia. Daima akitahadhari asikose neno la faida au la kufariji na kuwahimiza watu maishani mwao. Hey. Siku moja, Salimu aliamka alfajiri kama ilivyo desturi yake na kuwaamsha watu kwa sala ya alfajiri. Siku hiyo hakuonekana mwenye furaha na uchangamfu wake wa kawaida ulitoweka. Baada ya sala hakusoma Kurani kama ilivyokuwa kawaida yake. Alionekana mwenye huzuni na kulemewa na mawazo mazito. Shehe Kijuba alishangaa na kusikitikia hali ya mgeni wake. Ustadh, niwie radhi, mbona hivyo leo? Aliuliza Shehe Kijuba kwa upole. Shehe, jana jioni nimepokea habari za kutia wasiwasi kutoka nyumbani, alisema Salimu kwa sauti iliyozidisha majonzi na wasiwasi wa shehe. It's the opposite ya mgeni njoo mwenyeji apone. Inna lillahi, alianza Shehe Kijuba. La la, sio hayo tena. Tena hiyo ni faradhi, alimkatiza Salimu. Ni habari ya mvua nyingi inayoendelea kunyesha kwetu kijijini. Nahofia sitawahi kuvuna viazi vyangu. Ati cash crop za Nyandarua mlisema ni what? Potatoes, potatoes, waru? Nahofia sitawahi kuvuna viazi vyangu. Vitaozea shambani iwapo havitavunwa haraka iwezekanavyo, aliendelea Salimu huku amejishika tama kwa msiba wake huu. Mbona iwe hivyo? Tutafanya mpango kama nilivyoahidi ukavune. Unaweza hata kutuletea viazi sisi tuvinunue, alimfariji mwenyeji wake. Usafiri shehe, tatizo ni usafiri. Wakati wa mavuno kwetu hutokea tatizo la malori ya kupakia mazao. Wajua tena neema tulio nayo ya viazi na maharagwe, alhamdulillahi, alimalizia Salimu. Sasa akili za Shehe Kijuba zikafanya kazi ya ziada. Iwapo fatiha na ramli zinawezesha maisha yake kuwa mazuri, viazi je? Viazi na maharagwe vilikuwa vyakula adimu katika sehemu hizi kame. Ah, ustadhi, nina wazo. Wasemaje wanakijiji kadhaa waungane na kutoa mchango ili tukukodishie lori ukavune? Ukifika tu Uvune, ushone magunia, upakie na kutuletea hapa, alisema Shehe kwa njia isiyomsaliti nia yake. Tayari alikwishaanza kufanya hesabu za mapesa ya faida ambazo angezipata kutokana na mpango huo. Alinuia kuvichukua viazi hivyo vitakapowasili, ampelekee rafiki yake, amuuzie na faida aibane yeye. Ai! Samahani shehe, nitakuwa mtovu wa fadhila iwapo nitakubali kufanya hivyo. Kwani msee amereform for real? Hey, mtu alikuwa anakompeiwa na ukimwi. Okay, let's find out. Nitakuwa mtovu wa fadhila iwapo nitakubali kufanya hivyo. Jinsi mlivyonikarimu, jinsi mlivyonikirimu. Kisha niwachukulie fedha ili niwauzie viazi. La, hilo sitaweza. Kwetu viazi ni vingi, alhamdulillahi. Pengine tusaidiane gharama ya uchukuzi tu. Nyie nusu na mimi nusu. Salimu alisema kwa unyenyekevu uliozidisha imani ya shehe kwake. Safi kabisa, mpango mzuri. Hivi utaondoka lini? Aliuliza shehe akiomba mgeni wake aseme hata siku hiyo hiyo. Nafikiri Jumamosi ijayo itakuwa sawa, alisema Salimu. Nataka kwanza nimalizie sehemu fulani muhimu zilizosalia. Mungu atakulipa kwa wema wako ndugu yangu. Naona sasa watoto wetu wamekuwa na mwenendo na tabia safi tena za kidini hasa. Umefanya kazi nzuri kabisa. Alitia chumvi Shehe Kijuba huku mawazo yake yote yakiwa kwenye viazi na maharagwe. Shukran, Mungu atulipe sote mema hapa duniani na kesho ahera, alisema Salimu huku akiambatanisha maneno yale na aya kadhaa za Kurani. Basi Salimu na Shehe wakapanga mipango yao hadi ikawakubali. Kila mmoja wao akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Siku iliyofuata, Shehe Kijuba akamkabidhi Salimu shilingi 10,000 alizoahidi za kulipia gharama ya usafirishaji viazi na maharagwe. Salimu akajua sasa mambo yameiva. Samaki keshatia chambo kinywani. Akawa tayari kuvuta uzio. Tayari alikwishapokea shilingi 2,500 kutoka kwa vijana wa pale kijijini ili akawanunulie vifaa vya michezo. Chombo cha Salimu kilikuwa kimepandisha tanga, tayari kung'oa nanga. Alhamisi alfajiri, Salimu akaamka. Alhamisi alfajiri, Salimu aliamka mapema kama kawaida yake, akawaamsha watu kwa sala, kisha akarudi chumbani kwake kwa Shehe Kijuba. Mkewe Shehe Kijuba akawa ndiye naye anatoka kwenda msikitini. Shikamoo mama, subalheri. Naona ndio unawahi sala, alichangamkia Salimu. Alimchangamkia Salimu. Jeez. Shikamoo mama. Why am I seeing double? Marahaba babangu, vipi, mbona unarudi huku kabla ya sala? Aliuliza mkewe shehe. Narudi kuchukua vitabu ili niwatayarishie wanafunzi somo la leo. Wajua tena Alhamisi kuna Kurani na pia kasida, alijibu Salimu kwa upole na heshima. Haya baba, mie natangulia, alijibu mkewe shehe huku akijitanda kanga yake vizuri. Ooh. All right. This is me buying time so that I can focus my eyes. Salimu akaingia chumbani, akachukua mfuko wa shehe uliokuwamo mle chumbani. Akatia redio kaseti na shati lake moja na suruali. Akavua kanzu yake na kofia na kuziangika kwenye msumari nyuma ya mlango. Akafungua mlango wa nyuma taratibu kama jini, of course, because he's about to ghost them. He's about to ghost. Okay.
Akafungua mlango wa nyuma taratibu kama jini, akanyatia, akamezwa na kiza cha alfajiri. Alitimua mbio za ajabu hadi barabara kuu. Kwa bahati nzuri, hey, hii ni kinaya, ni bahati nzuri kwa yeye anayepotea, lakini kwa wenye wanabaki ni bahati mbaya. Bahati tena. Kwa bahati nzuri, aliwahi basi la kwanza kuelekea mjini. Huko nyuma, baada ya sala, shehe wetu woi, akaanza shughuli za kumtafuta mgeni wake, Ustathi Salimu. Msikitini asimuone. Akaenda nyumbani, milango wazi, hayupo. Akamuuliza mkewe, hajui. Akawauliza wanawe, hawana habari. Wanakijiji, muujiza mtupu. Vijana wakamuulizia Salimu, wakamngoja, wakasubiri, atakuja leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo. Mwisho walikata tamaa, lakini aliyepata kipigo cha kutosha ni Shehe Kijuba. Pwagu aliyezoea mizungu kapwagika na kupata funzo la kumtosha maishani. Hadithi kama mlivyoona ni Pwaguzi, kaandikwa na Amiri Swaleh kutoka kitabu Mayai Waziri wa Maradhi na hadithi nyingine. Alafu mhariri wa kitabu hiki ni KW Wamitila.